Nimekutana pia na wasanii wawili, huyu ni Mkali Wenu, lakini pia huyu ni Harmorapa. Wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu siku hizi. Wao wanamwenzi vipi Mheshimiwa Rais? Niko nao kaka, pole na msiba.
Asante sana Veda, asante sana.
Harmorapa, pole na msiba.
Da, shapoa bro.
Utamwenzi vipi Mheshimiwa Rais?
Ya mimi naweza nikasema kiujumla nitamwezi kwa mengi ambayo kwanza ameyafanya, ameyaonyesha, afu pia nitamwezi ni kwa maneno yake ambayo yalikuwa yanatia moyo. Kwa mfano anasema hapa kazi tu, unaona, kwa hiyo inabidi tufanye kazi ili tuweze kufanikiwa. Pia kwa maneno yake ambayo yalikuwa yanatuongezea nguvu ya kusema kwamba ni lazima ujiamini kama mwanadamu, yani afu amini kile ambacho unakifanya, pigania kile kitu ambacho unanania, afu amini kwamba kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa, na wewe kwako utamwenzi vipi rais?
Nitamwezi kwa mazuri aliyotujengea. Ni mtu ambaye amefanya vitu vingi, ukiona ameleta maendeleo makubwa sana katika muda mchache. Alikuwa mtu ambaye mwenye misimamo, akisimamia jambo lake anaifanya kwa wakati. Sio tutamwezi kwa vitu vingi, lakini hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutamwezi kwa mchapakazi, mtu ambaye hapendi uvivu, kama kauli yake hapa kazi tu. Amesababisha wasanii tuwe proud na yeye, umoja, amekutanisha wasanii wengi ambao sometimes wako na timu unajua, lakini ameweza kukutanisha kwa wakati mmoja. Ndio maana leo wasanii tuko Chato kwa sababu ya kumsupport na yule mmoja ambaye ametuwekea.
Safi. Nyie mnafanya kazi pamoja sasa hivi?
Tufanya kazi pamoja.
Mmeandika wimbo ama huku Chato mmekuja kumwenzi kwa namna gani?
Tumekuja kumwenzi kwa kumsindikiza, lakini pia tuna nyimbo ambayo tumeifanya pia tumeachia, iko YouTube, inaitwa Nenda Magufuli.
Harmorapa, huo wimbo ambao mmeshiriki pamoja, umemuelezeaje humo ndani au umeandikaje au umemsemeaje?
Ya, ni mimi nimemsemea ni kiujumla tu kwamba ni kwanza ile kutoamini, unajua ni kwa sababu hata taarifa nilivyoipata sikuamini kwa haraka haraka. Ilinichukua muda mwingi kuamini, yani unaona kama yani kwamba yani umeondoka mapema, unajua ni yani kwa nini imekuwa yani kama mapema hivi, unajua, ila kwamba ni hivyo tu na vitu vingi kwamba alipigana, unaona alipigana na mafisadi, yani aliwatetea wanyonge na kina mama, ni kiujumla tu yani ni vitu ambavyo vile vile ambavyo amevifanya na alivyoonyesha na viko wazi kwa kila jamii na kila raia anaviona.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Shukuru sana kaka.
Asante sana bro.
Asante.